Haleluya, haleluya. Wapenzi watazamaji wa channel yetu pendwa ya Agape Love TV, tuna neema kubwa tena siku ya leo kukutana na mtumishi wa Mungu. Kama nilivyowaambia kwamba tutakuwa na vipindi mbalimbali na majira mbalimbali na maono mbalimbali kupitia studio yetu pendwa ya Agape Quality Studio. Yeah, leo nina mgeni ambaye amefanyika ndugu na amefanyika baraka sana. Niko pamoja naye, amekuja studio kwa maana kwamba kuna mwendelezo wa nyimbo ambazo alikuwa akiendelea kurekodi na amefanyika kuwa mwalimu bora sana kwa upande wetu huu wa Kigamboni Kisarawe tu katika nyimbo ambazo ameziandaa kwa kwaya mbalimbali. Kwa kweli alinigusa, akanivutia na mimi leo nikaguswa kuongea naye mawili matatu, lakini siku ya leo akawa amekuja na mada pendwa ambayo kwa kweli iliugusa moyo wangu, sababu ndiyo maono tuliokuwa nayo juu ya kuweza kuinua karama na vipawa vilivyoko ndani ya kanisa. Kwa hiyo nitamkaribisha aweze kuwasalimia na yako maswali machache kadha wa kadha nitakayomuuliza katika maono aliyokuja nayo juu ya kuliinua kanisa kupitia njia ya uimbaji katika uinjilisti, kwa maana ya kwamba kanisa lina karama mbalimbali, lina vikundi vya watu mbalimbali, lina kwaya, lina waimbaji binafsi ambao wanatamani kuyaona maono yao yanafika katika kilele cha kumtumikia Mungu na kuwaletea mafanikio katika ulimwengu wa roho na wa mwili. Na si mwingine ni ndugu yangu David Komba ambaye amefanyika baraka sana. Niko naye leo studio hapa Agape Quality Studio, na hapa kuna kazi zinazoendelea ndani, lakini tumepata muda wa kuweza kushirikiana mawazo kadha wa kadha. Amekuja na mawazo mema sana sana sana. Karibu Bwana David Komba uweze kusema mawili matatu kwa ajili ya maono ambayo uko nayo.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Ndio.
Watu wa Mungu, shalom. Nipende kusema kwamba tu nimekuwa mwenyekiti wa vijana kwa muda mrefu kidogo. Nilikuwa na makanisa, tulikuwa kwenye makanisa 14, sasa hivi ni 15 ya FPCT Kigamboni.
Yeah.
Nilikuwa nikiongoza vijana wote hawa. Kitu nilichokipata kwa hawa vijana, nimepata experience kwamba askofu, vijana wana vitu na wamekosa support.
Wana vitu. Ni kweli.
Sasa kwa mara ya kwanza nilipokuja kuingiza ule wimbo hapa, kwa kweli kuna midundo ambayo imepatikana hapa, yani imefanya wimbo ule uweze kushine.
Amen.
Kwa hiyo nikafikiria kwamba tayari tuna studio tena, neema kubwa sana Kisarawe Kigamboni.
Amina. Yeah.
Nikasema kwamba kama tutaweza kufanya competition, lengo ni ya kuinua kipaji na karama ndani ya vijana wetu wa Kipentekoste, itakuwa ni nzuri zaidi.
Yeah.
Na my idea haya mimi napenda kujifunza kwa watu wa mbele ambao wanatembea nje nchi mbalimbali.
Ndio. Kutoka mbali, manchi mbalimbali huko kuona dunia inaendaje.
Yeah. Kwa hiyo nilijifunza kitu fulani kwenye project fulani ya Majabu Talent.
Maajabu Talent.
Ehe.
Aha.
Wale kampuni yao inaitwa Majabu Gospel, wakawa na season 3. Walianza na Majabu Talent, ilikuwa ni under 20.
Okay.
Wakaja na Majabu Rafiki ni watoto wa miaka 6 na 5.
Uh-huh. Uh-huh.
Wakaja Majabu Europa.
Europa. Uh-huh.
Ehe, ndio wanamalizia. Sasa kipindi hiki kiliniuia sisi, nikasema kwa nini sisi tushindwe?
Yeah.
Na kama tulishapata studio, tukifanya hicho kitu kitainua vitu, askofu, kitainua vitu sana kwa vijana, na watajisikia hata ile uwepo wa kusema sisi ni Pentecost na tunafanya vitu kabisa.
Yeah. Amen. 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 Yeah. Amina.
Kwa hiyo wazo hili lilija kichwani na tayari kumbe askofu wangu alinaye wazo lilikuwa kichwani.
Lilikuwa kichwani, ni kama vile ni Mungu amekuja ametukutanisha sasa na tunakwenda kuanza kuungamanika na kuanza kufanya mambo.
Kwa hiyo ni wazo la kimungu.
Ni kweli kwamba ndugu David Komba ameugusa moyo wangu sana katika hili, kwa sababu kwa nafasi nyingine tumekamilika. Studio imekamilika kwenye upande wa audio, studio imekamilika kwenye upande wa video production, tumekamilika kwenye vyombo vya live. Kwa nini tusifanye?
Yeah.
Kwa hiyo kwa leo jambo ambalo tunaanza nalo na tutaendelea kuwataarifu na kuwapasha habari ni kwamba kuanzia sasa ninaamini ya kwamba David Komba, labda nikuulize swali, je, uko tayari na moyo wako umeridhia kwenda kulifanya kazi hili la Bwana katika viwango vya juu?
Kwa ajili ya Mungu niko tayari kwa pale ambapo Mungu atakaponiwezesha. Na niko tayari kufanya hiyo kazi.
kwa ajili ya kuinua vipaji na karama ya vijana ili waendelee kufanya kazi ya Mungu.
Amen. Kama mlivyomsikia ndugu yetu David Komba amesema yuko tayari. Ni kwamba hata wewe unayekuja ambaye yamkini sauti yako imekaa kushoto, imekaa kulia, inahitaji kuongozwa, inahitaji kuongezewa panchi na mambo. Amenieleza mambo mengi sana katika namna anavyowatrain waimbaji na nikabarikiwa naye sana. Na ni mtu ambaye si ukimwangalia si mwongeaji sana, lakini kwenye vitendo ukisikiliza kazi aliyoifanya ambayo tutaiplay kwa sehemu fulani, mtasikia kazi aliyoifanya ni njema na yenye utukufu kwa Bwana. Si moja wala mbili wala tatu kama alivyosema, ni makanisa mengi amesimama akiwa kwenye nafasi ya uongozi kuwaongoza vijana. Na project ambazo ameziongelea ambazo huwa akizifuatilia zimegusa moyo wake na zimenigusa mimi kama baba askofu kuweza kusimama kwenye hili, na sisi tutakuwa very serious na tutasimama kama alivyosema, yuko tayari. Na mimi baba askofu na ufungua moyo wangu, niko tayari studio kuweza kusimama na kuleta mafanikio kwa wale walio na utayari ambao watakaokuwa na nafasi ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuja kujiunga katika hili. Kwa sasa tumepanga na ndugu Devi kwamba kama na huo utayari tuweze kuandaa kwanza tamasha kubwa sana la kusifu na kuabudu, ambako tamasha hilo litakuwa ndio kielelezo cha kutoa tangazo rasmi kuandaa mashindano ya waimbaji Kigamboni, ambako waimbaji hao watakaopatikana watapewa zawadi ambazo zawadi zitakuwa kwa wanakwaya waliofanya vizuri, waimbaji binafsi waliofanya vizuri na vikundi vilivyofanya vizuri, kwa wao kupata nafasi ya kuingia studio kurekodi nyimbo, kufanya uzalishaji wa video production na kuweza kufanyiwa promo kwenye mitandao ya kijamii kwa kazi njema watakayokuwa wameifanya. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana ndugu yangu David Komba katika hili.
Asante sana.
Kama una jambo lingine tena la kuliadresi, hebu ulisemee, lakini kwamba nikijua hatua ambayo iko mbele yetu sasa ni kuweza kuandaa tamasha kubwa la kusifu na kuabudu ambalo litaalika makanisa yote. Ina maana tutapeleka barua kwa makanisa yote Kigamboni na nje ya Kigamboni kuweza kuleta mwaliko huu wa wale watakaofika, na ndo itakuwa kipindi cha kufanya usajili wa kwaya zote na pia kusajili walimu wa kwaya mbalimbali kwa ajili ya maandalizi ya mashindano hayo ya uimbaji. Karibu sana bwana Komba.
Nashukuru sana.
Yeah.
Cha mimi kusema ni kwamba kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kijana, usiache kife. Ukisoma habari ya talanta, anasema talanta ni kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya kazi yake maalum.
Yes.
Sasa sio kila mtu atahubiri, sio kila mtu atakuwa mchungaji.
Hapana. Hapana.
Yaani kwa karama ya uimbaji ulio nao unamtumikia Mungu na inakuwa ni tiketi ya kwenda mbinguni.
Yeah. Amen.
Hebu hii ni fursa, na kikubwa zaidi tuombeane, kwa sababu unapopanga ya kimungu, Ibilisi naye yupo pale vitani.
Yuko hapa kwa ajili ya kuua na kuangamiza.
Kwa nitoe mwaliko kwa vijana wa Kipentekoste, vijana ambao wameokoka, wanahitaji kumtumikia Mungu katika uimbaji. Hebu itakapoandaliwa tamasha, mtakapotangaziwa, jitokezeni mpate maarifa mengine tofauti tofauti, tuache zile zana. Si unajua kuna zana zingine kwamba nikienda huko nitachukuliwa, nikienda huko sio.
Ndio.
Hapana, hii ni huduma na tunahitaji ule umoja katika huduma.
Yes.
Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana. Mungu akubariki sana David Komba.
Amen. Amen.
Huyu ni David Komba, tulikuwa naye leo hapa katika studio za Agape Quality Studio, na naamini matangazo haya yakiendelea kurushwa na channel yetu ya Agape Love TV na pia katika mitandao mbalimbali ya jamii, kwa ndugu jamaa, marafiki ambao hata wale kwaya zote zilizofanya recording hapa, na uhakika kwamba mtafikiwa na tangazo hili na litaendelea kwenda na kwenda, na atakayeguswa unaweza kupiga namba hizi ili uweze kupata maelezo zaidi ya namna gani kufika, namna gani ya kujiunga. Maelezo haya unaweza ukayatumia namba hii ya 0742 0742 34 91 04, 0742 31 0742 34 91 04. Piga namba hizo, tutakuunganisha, tutakukutanisha na Mwalimu David, na David ndio atakaye kwenda kulisimamia hili mpaka liweze kwenda kuleta matokeo chanya na tukapate kumsifu Mungu kwa matendo makuu ya ajabu. Asanteni na Mungu awabariki. Shalom, shalom. Amen.